The same meaning.
Sasa ni njozi mbili lakini zina maana sawa.
Now, when God repeats something,
Hivyo Mungu anaporudia rudia jambo fulani, inamaanisha nini?
what does it mean? It means the thing has been established by God and they will certainly take place.
Na itamaanisha jambo hilo limethibitishwa na Mungu na ni hakika lazima litokee.
Who says that?
Nani anasema hilo?
The Bible.
Biblia inasema.
We are now living at the end times.
Hivi sasa tunaishi katika nyakati za mwisho.
We are no longer living at the time of the gold,
Hatuishi tena katika kipindi kile cha dhahabu.
no longer at the time of the chest or the belly or the legs.
Hatuishi tena katika kile kipindi cha kifua, kiuno wala vidole.
We are living now at the time of the 10 toes.
Badala yake tunaishi katika kile kipindi cha vile vidole 10.
We are living now at the time of the 10 horns.
Tunaishi katika kipindi cha zile pembe 10.
We are living at the end time.
Tunaishi katika nyakati za mwisho.
So the story of Joseph introduced to us the importance of reading the Bible,
Hivyo kisa cha Yusufu inatupatia utambulisho wa umuhimu wa kuisoma Biblia,
the importance of believing in the truth from God,
umuhimu wa kuamini kweli za Biblia,
the importance of trusting in Jesus Christ,
umuhimu wa kumtumaini Yesu Kristo,
the importance of giving ourselves to Jesus Christ.
umuhimu wa kujitoa sisi kwa Yesu,
Because the time is short.
kwa sababu muda ni mfupi.
And there have been many evidences how these dreams are fulfilled.
Na kumekuwa na shuhuda nyingi, ushahidi mwingi kuhusiana na jinsi hizi ndoto zilivyotimia,
And the prophecy will be fulfilled.
na unabii utatimia.
Jesus is coming soon.
Yesu yuaja upesi.